Alexander TV for professional update.
Kuja kuchangia na sisi kwa msiba huu tunao kwa siku ya leo, na Mungu awabariki.
I say, be blessed whoever who gets a time to come and share with us on this event, and that God bless you.
Kwa niaba ya Wakongomani wote wa Michigan,
On behalf of all of the Congolese in Michigan,
tunakuja pamoja kusema pole kwa familia ya Musa Bashimwenda
we come to say condolence to the family of Bashimwenda
kwa shida hiyo amepata, na kuambia kwamba tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja.
because of the present disease, and to let you know that we are together and we will continue to be together.
Tunashukuru tena kwa wote wenye hata imesemekwa tayari wametoka nafasi mbalimbali kwa kuja kujiunga na sisi hapa Grand Rapids, Michigan, na Mungu awabariki.
We say again, thank you for whoever who come far away decided to come and join us on this event, and God with you all.
Sijui naweza nikasema namna gani, kwa sababu mwezi hii yenyewe tuko mwayo na mwezi iliyopita hapa Grand Rapids, Michigan hakujakuwa juma wiki yenyewe kupita hatujazika mmoja wetu.
I don't know what I can say. It's like a little bit is not less than 1 week that we have buried one of us.
Tumezika wamama, tumezika watoto, tumezika wababa,
We have buried mothers, we have buried brothers, we have buried children.
lakini kama hivyo msimamizi wa kikundi wa Kongomani, nina neno mbili tu ya kuweza kuongea kuhusu shida tuko tunapata kila siku.
But as a leader of Congolese, I have two words that I'm going to say about the matter that we are going to undergo every day.
Hata kama hiyo tabia hatuna nayo kutoka nyumbani, tabia ya kujikinga ama life insurance, hiyo tujaribu kuangalia namna jinsi tunaweza tukafanya tuingie katika life insurance, kwa sababu hatujue kesho inafanana namna gani.
Even that we are not customized with the behavior of having life insurance, but it is recommended that we can do our possible so that we can have life insurance to guarantee our lives.
Sio kwamba life insurance ndio itasimamisha kifo, hapana,
It's not the life insurance will stop the death, no.
lakini itasaidia na italeta ukingo upande yote. Hata unaweza kuwa uko baba, uko mama, kwa sababu ya Marekani, kwa kuwa na akiba ya kuweza kama wewe unaondoka unaachia watoto sio rahisi, lakini life insurance ni kama akiba ya kuachia watoto, ya kuacha nyuma wakati unaondoka.
That is not going to stop the death, but only is going to protect and give guarantee to the life of the family, your children and other members of the family.
Ya pili, kwa kuona experience yenyewe tunapata hapa Michigan na Marekani yote,
Second, say the experience that we have just undergone here in Michigan and even all of the USA,
vifo inakuwa kawaida, ni kila siku, sio vizuri,
the death is going to happen every day, every day, and it's not good.
na tuko na uwezo wa kujisimamisha.
So we have the possibility to insure ourselves.
Mwenyezi Mungu ametupatia siri ya kusimamisha kifo.
So God gives us the power as to insure to the death.
Sio kwamba tutafariki, hapana,
It's not you cannot die,
lakini sio kifo Tuseme premature.
But that should not be an earlier death.
Kifo yenye inakupata kwa mtoto mdogo kama babu yangu hapa mwenyewe ametuacha
The death that can undergo or happen to an earlier boy, like our brother here,
miaka 24.
with less years,
Ni kusema nini? Mwenyezi Mungu, wakati wewe unaamua kuungana na Mwenyezi Mungu, unatia Mwenyezi Mungu mbele ya maisha yako, unamruhusia Mwenyezi Mungu aje akae katika maisha yako, unaweza simamisha kifo ya haraka kama vifo yenyewe vinatupata saizi.
is the fact that one should believe or stand in God. Give God your life, and that is a way that you can guarantee your life paying into God.
Shetani ana uwezo wa kufanya kenye anataka kwa sababu ametukuta hatuna ukingo.
The enemy can do whatever he wants if he met that we have not any decision.
Saa yoyote anaweza kaja anacheza na maisha yetu kwa njia yote.
Anytime he can move with our lives.
Wakati unaweka Mwenyezi Mungu mbele katika maisha yako, kitanda yako unampatia Mwenyezi Mungu akae hapo, wote mwenye atakuja kutafuta kukujaribia atamkuta Mwenyezi Mungu katika kitanda yako, na utaendelea kuishi na utaona watoto wako na wajukuu na wajukuu, lakini utakufa, lakini sio hii ya ghafla.
All the time when you have hope and you have a stand in God, your bed, your life, your family, whatever you have in God, God will protect you, and you see your grandchildren, and you cannot meet the death like as at earlier.
Tulikuwa na mashida fulani fulani kutoka Afrika, tunafikiria kwamba hapa Marekani ndio tunakuja sasa kujisaidia na mambo nyingi na mipango nyingi nyingi. Sasa hapa Marekani inakuwa ni kufa, kifo inakuwa ni kila wakati iko na kupata.
We had some difficulties from Africa and hoping that once we reach America, we can have a lasting life, but it is now the death which is happening every time and every day.
Na kama hatujiunge na Mwenyezi Mungu wa nguvu, basi shetani atachukua nafasi ya kutuchezea kila siku.
So if we don't guarantee or have comfort or faith in God, my brothers, the enemy will still move out and trouble our life.
Ni hiyo nitaka kuwaelezea kama msimamizi wenu, kwa sababu sina chochote kuwapatia. Ni hiyo, na tuangalie namna gisi tunaweza kusikia hiyo zaidi wa vijana wetu. Wakati tunapata shida kama hii, ninyi wa vijana msikuje tu kuangalia mwenzetu ameenda, mwanze mkuwe mnafikiri.
That is what I tried to give like a comfort and advice, and especially to our young people, so that we can learn something, we can understand something, how or what we can do in order to go through with this life.
Sisi wazazi yenu ndio tunapasha kuwazika nyinyi. Sorry, nyinyi ndio mnapasha kutuzika sisi wazazi. Hapana sisi wazazi kuwazika nyinyi watoto.
It should be better that the young can bury the old man, but not the old man to bury at the time the young people.
Haiwezekani. Na hiyo imetokea kwa sababu hamuna Mungu, hakuna Mungu ndani yenu ya vijana. Mjikaze sana.
And that is happening because most of you young people, you don't have belief, you don't cry in God.
Marekani haiko tofauti na manchi zingine za dunia. Ni nchi sawa. Fasi yote kwa kuweza kupata ndio unakuwa utumike.
The United States is not so different from to other countries, and even that everywhere you can gain your wealth or your money and live it carefully.
Kwa vijana, mujiweke katika mikono ya Mwenyezi Mungu.
Young people,
Wa mama, wa baba, mjiweke katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Ndio ukingo mmoja mnayo.
have your life in Jesus Christ in God.
Hamuna ukingo ingine ya kuweza kupiganisha kifo. Ni hiyo tu.
That will protect, that will lead our life.
Jinsi President wa Babondo aliweza kuongea, msimamizi, kwa kusema kwamba wote wenyewe walijaribu kujiunga na familia kwa kuwezesha hii kipindi tunafika mwao saa hizi, na naweza nikasema kwa niaba ya community ya Wakongomani hivyo hivyo, na wenye hawajachangia waendelee tu kuchangia kwa gisi tusipoteze hiyo tabia yetu yenyewe tunakuwa nayo ya mapendo katikati yetu, na Mungu awabariki.
As the earlier speaker has said about giving thanks to those who have contributed, also I say thank you, and it is a time to give a contribution so that we can be ready with this event. Thank you.
Okay. Dada Kedi Stanley, karibu kwa hotuba.
We welcome Sister Kerry for the expository.
My name is Heather Savage,
Jina lake ni Kelly Savage.
and this is my good friend and friend of the Musa family, Edwin Rotich.
Mimi ni kwa majina yangu ni Edwin na wote tuko hapa marafiki wake Musa.
In June of 2019, my family and I waited at the Kent County Airport to meet a Congolese family arriving from Tanzania.
Mwezi wa 6 mwaka wa 2019, mimi na jamii yangu tuliweza kutembelea jamii kutoka Kongo, jamii ya Musa kutoka Tanzania, tukiwa na kanisa na wale wa Bethany.
We volunteered through our church at Bethany Christian Services to help the family for 6 months.
Tuliweza kujitoa ili tusaidie jamii kwa miezi 6 na kutumika na shirika la Bethany.
We waited at the airport a long time.
Tuliweza kuwasubiri airport kwa muda mrefu sana.
It was late in the evening, and finally we see this beautiful and very tired family walking down the hallway at the airport.
Ilifika masaa ya jioni, niliweza kuona familia Wakongomani wakikuja polepole kama wamechoka, lakini licha ya hiyo walikuwa na furaha usoni mwao.
My family and I knew we would come to love the Musa Palicho and Mary Ramadhani family, and we do.
Jamii yangu tulipowaona tulifurahi sana, tukajua hiyo siku kwamba tutawapenda jamii ya Musa Pilicho, na tangu hiyo siku mpaka leo tunawapenda.
I remember the first time I saw Ramadhani. Immediately, I noticed his beautiful smile. His smile would light up the room.
Wakati nilipoona Rama siku ya kwanza, niliona uso wake ina furaha sana na inang'aa, na wakati hiyo furaha yake ikang'arisha familia yote. Familia yote walikuwa wanaonyesha kuna furaha.
I still see that smile on the face of Fataki.
Naweza ona ile uso ya Ramadhani.
History for the life of the dead.
Marehemu alijulikana kwa jina la Ramadhani Musa maarufu kama vile Pepsi.
He was known by the name of Ramazani Musa and wonderfully Pepsi.
Marehemu alizaliwa Palugufu, Kigoma, Tanzania mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka wa 2000.
He was born in Tanzania at Lugufu in the month of September, the date 24, 2000.
Baba wa marehemu anajulikana kwa jina la Musa Pelecho wa familia ya Balala Bashimwenda, nyumba ndogo ya Bashilomona ya Mmeko.
The father of the brother is known like Musa Pelecho from the family of Bashimwenda, plus the family of Balala Bashilomona Bashilecho.
Mama anajulikana kwa jina la Maria Ramazani wa familia ya Babungwe Bashimelelwa.
The mother is known by the name of Familia Ramazani from the family of Babungwe Bashimelelo.
Marehemu alipokuwa kule Afrika Tanzania alikuwa akishiriki katika kanisa la Kibai,
Ramazani from Africa, he was attending the church of Faith Bahai.
na wakati alipofika hapa Marekani mwaka 2019,
And while he attended here in the USA in the year 2019,
familia iliona kuwa pamoja kujiunga katika kanisa letu la Light Mission of Hope.
the whole family have decided to join the Church of Light Family of Hope.
Mpaka sasa tulikuwa tunaingia naye kama muumini halisi wa kanisa letu.
Up to date, we were worshiping together as a member of our church.
Ifahamike kwamba kifo chake kimetokana na ajali ya gari. Alikuwa anatoka Tennessee kuja hapa kwetu Michigan.
Let's inform that his death is caused by an accident while he was driving from Tennessee to attend Michigan.
Marehemu ameishi hapa duniani miaka 24.
Musa has spent his life on this world of 24 years.
Basi ikishindikizwa na andiko la Ayubu 1:21, neno linasema,
And that we are going to read in the book of Job, chapter 21 and verse 1.
akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi,
And they say, I come from the womb of my mother, I was nude,
nami nitarudi tena huko uchi.
and I will return there to be nude.
Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
And so far, God gave and God again take, so that the name of the Lord be praised.
Amen. Na Mungu atubariki. Amen.
God bless us. Amen.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huku mnaniona
Do you see me?
mwimbishaji, tuletee wimbo wa 131.
Singers give us a song of 151.
Tuimbe sote, maana tunafurahia safari ya kwenda mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba wimbo katika nyimbo za wokovu 131.
Let us sing all us, because we rejoice on the travel to heaven.
Wakati ukitoka kule alafu unataka kwenda
Sogeni hapa wapiga kayamba
Alexander TV for professional update.